A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sauti za kweli za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala zinatoka katika vinywa vya waumini. Allahu akbar. Nyuso za waumini zimejaa bishara njema na furaha asubuhi ya Idi, wakitaraji msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Allahu akbar. Waislamu wametekeleza zakatul fitri kwa ajili ya kuzitakasa nafsi zao kutokana na makosa walioyafanya madogo madogo katika Ramadhani. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ucha Mungu ndiyo njia pekee ambayo tutaweza kupata mafanikio ya dunia na akhera. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii tukufu, siku ya Eidul Fitr, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza na kuifadhilisha. Basi mshukuruni sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha kutekeleza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtajeni sana Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza sana kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Vile vile tudumu katika ibada kumwabudu Mola wetu mlezi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala khuliqna lilibada. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba lengo la kuumbwa kwetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuja kumtumikia yeye, ni kuja kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kila zama au katika kila umma akaleta mitume au akaleta mtume. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabi walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia walaqad ba'athna fi kulli ummatin, na hakika tulipeleka katika kila umma rasulan, mtume. Kwa sababu gani? Ani'budu Allaha, mtume huyu awalinganie watu kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waache kuabudu viumbe, kuabudu mawe, kuabudu masanamu, kuabudu jua, kuabudu viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Badala yake wamwabudu na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wajitanibu taghut, na wajiepushe kumwabudu sheitani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hakika kila mtume amefanya kazi yake ipasavyo. Kila mtume amefanya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-umma wa jahada fi sabili rabbih hatta atahu al-yaqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupa nasaha umma, ameulingania umma, ameufundisha umma.
Kwa hiyo amekuja kukamilisha risala ya Uislamu. Hakuna mapungufu yoyote katika dini yetu ya Kiislamu, hakuna kasoro yoyote katika dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufanya kazi aliyotumwa na Mola wake mlezi, na alhamdulillah ameifanya kazi kwa ukamilifu wote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sasa kilichobaki ni mimi na wewe, dini hii tumeipokea vipi? Ndugu zangu wa Kiislamu, ili tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tusome, tuzijue ibada, tujue kuswali, tujue kufunga, tujue kutoa zaka, tujue kwenda kutekeleza ibada ya hija, tujue na ibada zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi, lazima Muislamu asome. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimi wa muslima, kutafuta elimu ni faridha ya kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, utlubul ilma walau bisin, itafute ilmu hata kama ni umbali wa Uchina. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametupigia mfano wa mbali kabisa kwamba ilmu inatakiwa itafutwe, na ni wajibu kutafuta ilmu ya sheria, ni wajibu kusoma ilmu ya sheria, kwa sababu vipi wewe au vipi mimi au vipi sisi au vipi waumini wataweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa ikiwa hawana ilmu? Kwa sababu Allah ametuumba kwa ajili ya ibada. Vipi tutaweza kufikia malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa malengo hayo ametuumba ikiwa sisi hatukusoma? Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi kwa ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwa kwa elimu na basira, uono. Haiwezekani kwamba wewe unakuja msikitini kuswali hujui maana ya swala, hujui swala inaswaliwa vipi, masharti yake, nguzo zake. Mwisho wa siku utakuja hapa unainama na kuinuka, hakuna chochote unachokipata isipokuwa kupoteza muda wako, na siku ya Kiyama ikawa ni hasara, waliyadhu billah. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kutokana na umuhimu wa kusoma ili tuweze kufikia lengo la kuumbwa kwetu sisi ibada. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa na Mola wake mlezi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa ajili ya Mola wako aliyekuumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, soma, na sio yeye peke yake tu, anatuamrisha sisi sote, kwa sababu Qur'ani, sawa, nani kaleta Qur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad awafikishie nani? Awalinganie nani? Ni umma wake. Kwa hiyo khitabu hii inamgusa kila mmoja miongoni mwetu. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tuacheni mchezo, tusifanyeni maskhara, tusomeni ili tuweze kujua kufanya ibada sawa sawa kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili ni eneo la kwanza ambalo hotuba yetu imegusia kuhusiana na swala zima la ibada. Eneo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, ambalo limegusia hotuba yetu hii ya Eid al-Fitri ni kuhusiana na al-khudhu. Nini maana al-khudhu? Al-khudhu haraka haraka maana yake ni unyenyekevu, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuingiza hofu na khashia, unyenyekevu katika nafsi zetu, katika nyoyo zetu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana al-khudhu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie kila mmoja anayo kweli khashia katika moyo wake, unyenyekevu upo katika moyo, ndani ya moyo wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam marra bi ahadi sahabatihi alkiram, alipita siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mmoja kati ya masahaba wake watukufu. Fasalahu, Mtume akamuuliza sahaba huyu, kaifa asbahta ya Haritha, ewe Haritha, umeamkaje wewe? Faajaba Haritha, akajibu akamwambia, ya Rasulullah, asbahtu mu'minan haqqan. Akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, hakika mimi nimeamka hali ya kuwa ni muumini wa kweli. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujibiwa vile na sahaba huyu akamuuliza, akamwambia, fa inna likulli haqqin haqiqa, katika kila haki ndani yake kuna ukweli wake. Akamuuliza, fama haqiqatu imanik, ewe Haritha, ukweli wa imani yako ni upi? Manake umeniambia asbahtu mu'minan haqqan, nimeamka hali ya kuwa ni mu'min wa haki kabisa. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma haqiqatu imanik, imani yako ina ukweli gani? Imani yako ina uhakika gani? Umejiamini vipi wewe? Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, tuangalie kwenye matendo yetu na vitendo vyetu. Kila mmoja atajua kama kweli ana khashia katika moyo wake, kweli anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye moyo wake, kweli ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan kaifa akhda wa astaslim lillahi ta'ala, vipi nitamnyenyekea Allah na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hiyo kila mmoja ajipime katika maneno yake anayozungumza, ajipime na vitendo vyake. Kwanza maneno yake, vitendo vyake kwa ujumla wake, ajiangalie Muislamu yeye mwenyewe nyumbani kwake anakaa na watu wake vizuri, anakaa na watu wake vipi? Mke wake anakaa naye vipi? Kazini kwake wafanyakazi wake anaishi nao vipi? Wafanyakazi wenzake ofisini anataamal nao vipi? Anaishi nao vipi? Sawa, unapokuwa barabarani unaendesha baskeli, unaendesha pikipiki, unaendesha gari, katika barabara kuna sheria zake. Kaifa tataamal maa al-akharin, unaishi vipi? Miamala yako ukiwa barabarani inakuwaje? Kuwafanyia waja wa Allah wengine. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kila mmoja anatakiwa ajipime katika maneno yake, ajipime katika vitendo vyake. Je, ile khashia ambayo tunatakiwa tuwe nayo katika nyoyo zetu, ule unyenyekevu ambao tunatakiwa tuwe nao katika nyoyo zetu, je, unyenyekevu tunao kwenye nyoyo zetu? Je, khashia, hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nyoyo zetu, hofu hiyo ipo? Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kila mmoja anatakiwa ajitafakari. Mtu asijione kwamba mimi nakwenda msikitini mathalan na swali swala tano, nafanya hivi nafanya hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia ad-dinu al-muamala, dini ni muamala, dini ni kuamiliana. Unaamiliana na watu vipi? Unaishi na watu vipi? Hii ndiyo dini. Dini sio kuinama na kuinuka tu. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin ila akhir al-aya. Wema ndio huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja. Hakusema Allah kwamba wema ni kuelekeza nyuso zenu kuliani na kushotoni kwenu, au mashariki na magharibi katika swala. Salamu alaikum wa rahmatullah, mimi nimeelekea hivi lakini kibla ni huku. Sawa, kuelekea mashariki na magharibi, huu sio wema peke yake. Wema ni muamala. Unaishi vipi na ndugu zako wa Kiislamu? Unaishi vipi na watu wako? Muamala wako na watu wengine ukoje? Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aichunguze nafsi yake. Kila mmoja anatakiwa ajiangalie, je, khashia, ule unyenyekevu unaotarajiwa uwemo ndani ya nyoyo zetu, je, anao kutokana na matendo yake anayoyafanya? Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba Allah anatuambia afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhani kwamba tumekuumbeni kwa upuuzi bure bure na kwetu hamtarejea? Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anadhani mwanadamu ataachwa bure bure. Alam yakun nutfatan min maniyi yumna, hakuwa tone la manii lililotonwa. Alam yakun nutfatan min maniyi yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa, kisha baada ya hapo akawa ni pande la alaqa, pande la damu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala fakhalaqa fasawwa, pande hili Akaligeuza kuwa nyama, kisha nyama hili pande la nyama akavisha mifupa, kisha akamuumba mwanadamu mwenye sura mzuri. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile bora. Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kinachokudanganya wewe na Mola wako mlezi? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, ambaye Allah amekuumba akakusawazisha akakuweka sawa sawa. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika sura aitakayo Allah, katika sura anayoipenda Allah amekuumba. Sasa kwa nini mwanadamu unafanya kibri? Kwa nini mwanadamu unafanya jeuri? Kwa nini mwanadamu unachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mwanadamu unakosa khashia, unakosa unyenyekevu, huna woga wala huna wasiwasi juu ya Allah? Kwa nini tufikie daraja hii? Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu nyoyo zetu ziko mbali na imani, nyoyo zetu ziko mbali na Allah, nyoyo zetu hazijafungamana na akhira, nyoyo zetu zimefungamana zaidi na dunia, na ndio maana tunaishi hivi tunavyoishi sasa hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue kwamba hii al-khudhu, unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha kwake kumefungamana na nini? Na ibada, muamala. Kwa utakapokosa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa, utakapokuwa wewe huishi vizuri na watu, wallahi khashia, unyenyekevu huwezi kupata. Hofu ya Allah haiwezi kuingia ndani ya moyo wako ikiwa katika msingi huu wa mwanzo wa ibada utafeli. Na ndio maana tukaambiwa tusome. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, eneo la tatu ambalo hotuba yetu imegusia ni alwahda, umoja. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika jambo la kusikitisha na kuhuzunisha katika zama zetu hizi tunazoishi ni Waislamu kukosa umoja. Huu ni ukweli ambao haupingiki. Waislamu leo hii tumekosa umoja, tunasahau kwamba umoja ni katika jambo la wajibu, ni katika jambo la lazima, kama ilivyokuwa swala ni wajibu, kufunga ni wajibu, kutoa zaka ni wajibu, kwenda kuhiji Maka ni wajibu, ni nguzo. Vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, umoja wa Waislamu ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja Waislamu, wala tafarraqu, wala msifarikiane, msitofautiane, wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema za Allah juu yenu, in kuntum a'daan, mulipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah kaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema yake Allah subhanahu wa ta'ala mkawa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mulikuwa ukingoni pembezoni mwa shimo la moto wa Jahannam, fa anqadhakum minha, Allah akakuokoeni akakutoeni huko. Hasa kwa nini tunarudi kule ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametutoa? Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii kwa sababu tumekosa umoja wa Waislamu, Waislamu hatuko kitu kimoja, tumekosa umoja, na ndio maana sasa hivi tumekuwa watu madhalili, tumekuwa watu duni, na huu ni ukweli, tukitaka tusitake, tukipenda tusipende. Leo Muislamu katika maisha haya au katika zama hizi, wallahi hana thamani yoyote. Tuangalie ndugu zetu wa Gaza wanapouliwa. Je, hakuna kuwanusuru wale? Hakuna kuwanusuru wale? Angalia wanavyochinjwa kwa mabomu na makombora mazito mazito. Angalia wanavyouliwa watoto, wanawake, wazee, hawana hatia yoyote, wanavyodhalilishwa, wanavyouliwa, wanavyodhulumiwa. Sisi Waislamu wallahi nyoyo zetu wala hazihisi, bali kuna baadhi yetu wako pengine hakuna hata mtu anayefuatilia habari zake au habari za ndugu zetu wa Gaza, hakuna anayefuatilia. Wako baadhi ya Waislamu hawana habari za kile kinachoendelea kule. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu tumeacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ndio maana leo hii Gaza imezungukwa na nchi ngapi za Kiislamu pale? Hawana nguvu wale.
Hawana majeshi wale, hawana silaha wale, hawana uwezo wale. Nchi ngapi zimezunguka Gaza pale jirani zake? Nchi nyingi zote za nchi za Kiarabu za Kiislamu. Kwa nini wamekaa kimya? Kwa nini hawawasaidii wale wa Palestina? Wanatetea haki yao, wanadhulumiwa miaka na miaka. Kwa nini Waislamu wamekaa kimya? Ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwa sababu gani? Hubu dunia wa karahiyatul maut. Yote haya yanakuja kwa sababu tunaipenda sana dunia na kuyachukia mauti, wakati mauti ni wajibu. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wewe hata kama utakimbia mauti utakutana nayo tu, shita am abaita, ukipenda usipende, ukitaka usitake, utakufa. Sasa bora kufa katika haki, bora kufa katika kuwanusuru ndugu zetu wa Kiislamu kuliko kufa katika njia nyingine. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sisi tuko mbali, lakini tuonyeshe zile hisia zetu za ndani na kuumizwa kwetu jinsi wanavyouliwa ndugu zetu. Angalau jambo la mwisho kabisa tuombeeni dua. Dua pia basi tunashindwa kuombea dua kwa Allah, Allah awape nusra. Sasa tunataka nini ndugu zangu wa Kiislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Angalia Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuamrisha wala tanaza'u, wala msizozane, fatafshalu, kwa sababu mutafeli, watadhhaba rihukum, nguvu yenu itaondoka, wasbiru, subirini, inna Allaha ma'as sabirin. Leo kwa sababu ya mizozano yetu, kwa sababu ya Waislamu kutokuwa kitu kimoja, kwa sababu ya Waislamu kuwa kuvunja na kukataa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo ndio haya yanatokezea Gaza. Allah wahifadhi, wape nusra haraka. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanadhulumiwa wale wanadhulumiwa usiku na mchana. Wallahi tutakwenda kujibu siku ya Kiyama. Wale watu wa Gaza, ndugu zetu wa Kiislamu, vipi tuliwanusuru? Vipi tuliwanusuru? Vipi tuliwasaidia? Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutambue kwamba suala la umoja ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima kwa Waislamu kuwa kitu kimoja, kwa sababu al-ittihadu kubwa, al-ittihadu kubwa, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, zipo aya nyingi, zipo hadithi nyingi zinazofahamisha juu ya Waislamu wanaotakiwa namna gani washikamane ili wawe kitu kimoja. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la mwisho inshallah katika hotuba yetu hii ya Eidul Fitri ni kuhusiana na ukhuwatul iman. Ndio haya tunayozungumza, ukhuwatul Islam, udugu katika iman. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Hakika waumini wote ni ndugu. Madhali wewe ni mu'min, ni Muislamu na yule ni Muislamu, iwe tofauti rangi, iwe tofauti jinsia, iwe tofauti kabila, iwe tofauti taifa, bado tutakuwa sote ni ndugu. Sote tutakuwa ni ndugu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asimwache kudhulumiwa. Kullu mri'in, kila mtu haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, ni haramu kuchukua mali yake kwa njia ya dhulma, ni haramu kumwaga damu yake pasi na haki, ni haramu kumvunjia heshima yake. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, yule ambaye atamsaidia ndugu yake shida moja katika shida za kidunia, akamsaidia haja yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamsaidia. Wa man karraba mu'minan kurbatan karraba Allahu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Na mtu yoyote atakayemsaidia ndugu yake Muislamu shida moja katika shida za kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia shida katika shida za siku ya Kiyama, siku nzito kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, na atakayemsitiri Muislamu basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamsitiri siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii ndio ile tulizungumza kwamba hadithi hii inatujenga na kutufundisha na kutuamrisha tuwe kitu kimoja. Waislamu wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo waumini wanatakiwa wawe ndugu, wawe kitu kimoja. Kwa hiyo tutakapokuwa kitu kimoja, tutakapokuwa kweli ni ndugu wa kweli, wallahi hakuna yoyote atakayeweza kutuchezea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hatuoni mifano ambayo iko wazi katika Qur'an inatueleza namna gani masahaba wa Mtume walivyokuwa wakitisha. Walikuwa zaidi ya simba. Makafiri walikuwa wakiwaogopa masahaba. Mtu mmoja, sahaba mmoja kwa makafiri wangapi? 10 au zaidi ya 10. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika vita vya Badr waumini walikuwa wangapi? 300 na walikuwa wachache, na makafiri walikuwa wangapi? 1000. Kwenye silaha baina thara wa thuria. Ukija kwenye silaha sawa, ni baina ya mbingu au baina ya nyota na mchanga, yaani tofauti kabisa. Waislamu idadi yao ni chache, nguvu yao ya kijeshi ni ndogo, makafiri ni wengi, nguvu yao ya kijeshi ni kubwa. Waislamu walishinda hawakushinda? Walishinda katika vita vya Badr. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa kitu kimoja, kwa sababu walikuwa na imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walikuwa na hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walikuwa hawavunji amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia Ansar na Muhajirin katika aya nyingi katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia, kataja sifa zao namna gani walivyokuwa. Kwa nini wale wameweza sisi tushinde? Wale si binadamu kama sisi, au walikuwa malaika wale? Wale hawakuwa malaika, wale walikuwa ni binadamu kama sisi, hawakuwa malaika wale, wala hawakuwa mitume wale. Kwa nini wao waliweza? Kwa sababu walikuwa tayari. Sawa, walikuwa tayari, walikuwa hawana haja na dunia, walikuwa hawana habari na dunia. Wao ilikuwa lengo lao, akili zao, fikra zao, mawazo yao, nguvu zao, kila kitu chao, mali zao, nafsi zao, kwa ajili ya kumpigania Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuipigania dini na kuipeleka dini na kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli au si kweli? Ni kweli. Kwa hiyo wamefanikiwa, na ndio maana tukiwataja sasa hivi tunasema radhiallahu anhum, Allah awe radhi nao. Kwa sababu gani? Walifanya juhudi kubwa sana, walitoa mali zao, walitoa nafsi zao, walitoa wakati wao, walitoa kila kitu chao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawapa nguvu, Allah akawajalia wakawa kitu kimoja. Kwa hiyo wakawa kitu kimoja, na Uislamu mwisho wa siku ukashinda na batil ikaanguka chini na kuporomoka chini. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka haraka, dakika zilizobakia tumalizie pia hotuba yetu hii ya Eid al-Fitri, imegusia kuhusiana na silatul rahim. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuwaunga ndugu jamaa ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatuambia, fahal asaitum, je, ndiyo inayotarajiwa kutoka kwenu, in tawallaitum, mnapopata ukubwa mkatawala, mnapokuwa na nguvu, mnapokuwa na uwezo wa kimali, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, mufanye ufisadi na uharibifu katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na muwakate ndugu zenu, muwakate jamaa zenu. Kisha Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao wanaofanya haya Allah subhanahu wa ta'ala amewalani. Fa asammahum, akawatia uziwi, hawasikii tena, ndio wale summun Bukmun umyun fahum la yubsirun. Fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na akawatia upofu macho yao, hawasikii tena wala hawaoni tena. Wa a'ma absarahum. Kisha Allah akasema afala yatadabbaruna alquran, je, hii Qur'ani hawaizingatii? Ama ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna kufuli. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe miongoni mwa wale ambao katika nyoyo zetu hatuna kufuli. Kwa hiyo siku ya leo, siku tukufu, siku ya Eidul Fitri Mubarak, ni siku ya kuwatembelea ndugu na jamaa, ni siku ya kuwaunga, na sio siku ya leo tu, ni siku zote, lakini hasa hasa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kufurahi, ni siku ya kuvaa vizuri, ni siku ya kula vizuri, ni siku ya kukithirisha ibada na kumtaja Allah, ni siku ya kukithirisha istighfar, kutubia kwa Allah na kheri nyingine zote zilizobakia. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la yadkhulul jannata qati'u rahim, hatoingia peponi, hatoingia peponi nani huyo? Qati'u rahim, mwenye kuwakata ndugu zake. Unapowakata ndugu zako, unapowakata jamaa zako, tambua ya kwamba pepo ya Allah itakuwa ni haramu. Allah tuhifadhi sote kwa pamoja na Waislamu wote, atujalie tuwe wenye kuwaunga ndugu zetu na jamaa zetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hadithi imekuja alwasilu mausul walqati'u maqtu'. Alwasilu mausul, yule mwenye kuwaunga jamaa zake, Allah naye atamuunga, atampa kheri zake, atampa neema zake, atampa baraka zake, atampa kila kitu kheri za dunia na akhera. Walqati'u maqtu', na yule mwenye kuwakata ndugu zake Allah atamkata, hatompa baraka zake, atampa maisha ya dhiki, hatomfanyia wepesi mambo yake, na atakuwa ni mwenye kula hasara katika maisha ya dunia na maisha ya akhera, waliyadhu billah. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. La ilaha illa Allah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naktafi bihadha alqadr, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.